Ama nini kinafanyanga watu wanaoana? Rudia hapo, nini kinafanya watu wanaoana? Eh? Hisia zinafanya nini? Zinafutana. Zinafuta hisia. Sasa mimi nauliza hivi, wale ambao mtu anakuja na kuchumbia, anakwambia nimekupenda dada, na ninaona kwamba ningependa ukuwe mke wangu. Alafu unamwambia fanya hivi ndugu, enda uombe kwanza, na mimi nipatie nafasi ya nini? Nipatie nafasi ya kuomba. Na hapo wengi wanakuwa waongo. Bwana sana. Kama unapenda, umependa mtu, umempenda. Bwana sana. Ukienda kwa duka, umekuwa ukitafuta nini? Nguo mzuri ya kuvaa. Uko na pesa. Ukienda kwa duka, uende uone hii size yako. Utajipima na uache useme nitakuja siku nyingine. Inakuwa hivyo?
Kama uko na pesa unaenda nayo.
Eh?
Kama uko na pesa unaenda nayo.
Bwana sana. Hivyo ndio upendo ulivyo. Ukiona mtu unapenda, ama mtu ambaye roho yako imependa akikwambia I love you, kukataa ni ngumu sana. Kumwambia ngoja nikaombe nifikirie maneno, unaonanga na nikienda na apate mwingine. Ama anasema uongo?
Kama ni wako.
Ha? Ati kama ni wako atarudi tu. Bwana sana. Wewe unafikiri ni wewe peke yake dada? Eh? Ni wewe peke yake dada? Unajua, elewa kwanza, dada si wewe una approach, ni ndugu anafanya nini? Ana approach. Ingelikuwa ni wewe una approach, angeenda, ungetafuta mwingine ufanye nini? Approach. Bwana sana. Ndio maandiko yanasema jua majira yako. Jua majira Jua majira ya kuolewa, si ndio?
Yako.
Bwana asifiwe sana. Si kuna mtu kama amekomaa kuolewa anajuanga wakati wangu ni wakati wangu wa kufanya nini? Nikipata mtu nafanya nini?
Naenda.
Sasa sitaki simaanishi ya kwamba mkutana na mtu saa hiyo mnaenda mnaoana saa hiyo hiyo. Msinielewe vibaya. Bwana sana. Ukipata mtu ambaye moyo wako unapenda, Umwambiangi ndugu, ngoja kwanza nifikirie. Unamwambiaga thank you. Unamwambiaga thank you. Bwana sana. Nimekupenda, unamwambiaga asa. Kusema asante inamaanisha mambo mengi sana. Inamaanisha umempenda. Ama wakati mwingine unatumia tu hekima, hata kama mpendi unamwambiaga asa. Sasa asante hiyo inawezekana ikuwe kwamba ni kwa heri ya kuona. Ama asante hiyo ni kumaanisha kwamba huyu mtu nimefanya nini? Unamweka karibu. Bwana sana. Haleluya. Na akikwambia hivyo kama unampenda, Unamwambiaga asante. Na ukitoka pale kabisa uende usikie moyo wako, haki hisi tunafutana hisia. Tunafutana hisia. Unafika kwa nyumba na unampigia simu unamwambia hello, nimefika salama. Si uongezee jambo lingine, nimefika. Bwana sana. Na hiyo tu kusema hivyo peke yake, mwanaume kama kuna kitu alikuwa anatafuta ndani yake anasema hakika huyu mwanamke anaonekana ni mwanamke ako na nini? Zaidi ya akili ni heshima. Kwani heshima inaanzaga siku yenye mnaoana? Inaanziaga wapi? Siku mmekutana na mkajuana, si ndio? Unajua kuna wanawake hawajui kitu inaitwa kuappreciate. Ni kweli ama ni uongo? Anaona tu ni lazima, lazima. Ndugu anakupeleka out. Anaenda anakufanya nini? Anakuspoil. Anafanya nini? Anakuspoil. Na pesa yake, si yako, yake.
Anakununulia kuku, anakununulia pizza, anakununulia nini?
Fanya shopping ya nyumba.
Anakufanyia mpaka shopping ya nyumba. Na wakati anakufanyia yeyote, unaondoka tu, unaona ni kama mama yako ndiye amekununulia.
Tutaonana another day.
Unaenda na hata huwezi fika kwa nyumba uandike ka message kazuri kusema hakika I really appreciate what you have really done for me. You are such a nice guy.
Hey, huyo anakuja worldwide.
Si ndio? Ndugu akiona hivyo anasemanga hakika hiyo no, hii mwanamke hii, hii sio waste material. Huyu lazima akuwe ni wife material.
Material, quality material.
Bwana sana. Na ikianzia hapo inaendanga mpaka kwa nyumba, you always appreciate your husband. Awe amefanya kitu kadogo hivi, unamwambianga thanks. Thanks nani?
Babes.
Kuna wengine wanasemanga thanks baby, thanks sweetie, thanks
Daddy, my love, my honey, honey.
my love, thanks my honey, thanks my lollipop, kitu kama hiyo. My delemonte. Kila watu wako na majina yao naitanaga. Bwana sana. Sikumbuki kama kuna jina niliita mke wangu jina lake la kuzaliwa. Sikumbukage. Sikumbukage nilimuita siku gani? Ati?
Siku ya kumpea kadi.
Siku yenye nilimpata? Siku yenye nilimpata kwa barabara. Ni aje sikola. Mambo. Na umelost. Na umepotea. Bwana asifiwe sana. Na umepotea? Bwana asifiwe sana. So ikianzia hapo mnaanza dating day, dating day, dating day, date. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na unajua wanawake wengine venye walianza wakiwa kwa relationship hivyo ndio wanaendeleanga, si ndio? Bwana sana. Hallelujah. Kama alikuwa nikamaliza akiwa kwa relationship, anaingia kwa uhusiano akiwa kamali.
Maliza.
Hiyo ni kufyeka mzee, ni kufyeka mzee, ni kufyeka mzee na kumaliza. Kufyeka mzee, kukula mzee na kumaliza.
Kwani chakula.
Bwana asifiwe sana. Kama alikuwa anapenda pesa akiwa kwa relationship, hata akiolewa anapenda pesa hivyo hii. Acha niwaambie kitu kimoja, wadada. Na kama uliingia kwa ndoa na hiyo ndoa ikaingia kizungumkuti, uko hapa hujaolewa. Tabia ya kukutana na ndugu siku ya kwanza, mumejuana tu, kujuana tu, unaitwa nani? Fanya hivi, hebu nitumie credit to chat.
Hata sijakula lunch.
Tumia credit fanya nini? Kwa hivyo hata credit yako ya kuongea, ya kumtongoza ni wewe utalipia nini? Utalipia. Nilikutongoza na pesa yako? Bwana sana. Baada ya credit, kesho yenyewe, oye, hata sijakula ka breakfast, hebu ninunulie ka breakfast.
Mostly ni lunch.
Kidogo kidogo. Hai, mambo ni aje? Hebu nibaie ka lunch. Mkianza jana ilikuwa ni credit. Asubuhi saa 7, jioni,
Breakfast, lunch, supper, kanguo ka Krisi, mafuta imeisha.
alafu siku ingine ya pili gas.
Imeisha.
Siku hiyo ingine naenda kwa matanga ya anko yangu na sina fare.
Fare. Ai, hapo mtu anaingia mitini.
Yaani wakati, ngoja kwanza, wakati tu wa wiki moja hivi, ile pesa kijana amespendi kwako ni ile angekula mwezi moja na nusu akiwa peke yake.
Yeah.
Na wengine hapo ndio wataishi single mpaka Yesu arudi. Mpaka anakubali jina anaitwa single mama, single.
Single lady.
Amezoea kuwa si. Bwana sana. Hallelujah. Single. Na mjui kitu single ilianzia wapi?
Tujui.
Wajaluo wanaitanga shingo namna gani?
Shingo.
Mjaluo anaitanga anaita shingo. Accent ya Mjaluo kuita shingo anasemaje?
Single. Single. Single.
We single. Single.
Hiyo singo yako inakaa aje?
Mimi ni kichwa na wewe ni si? Single. Bwana sana. Si?
Single.
Bwana sana. Kuna watu wamezoea kukaa single lady, single lady. Kwa sababu hao huyo mtu kila siku haonagi mwanaume mzuri wa kumuoa, anaonaga tu wa kukula.
Wa kunyang'anya.
Anaitwa akamaliza. Anaona tu wa kufanya nini? Wa kukula.
Kunyang'anya.
Bwana sana.
Kupora.
Na ninakuta mtu kama huyo hata akiolewa, hata waachiwe 500.
Atoshekangi nayo.
Itosheki.
Ni ukweli pastor. Na
Atosheki? Si ndio? Atosheki. Bado atakusomea.
hata nikiwa peke yangu nilikuwa naishi. Nilikuwa nakula.
Mkikosana atakukumbusha, nakwambia kwa hii 500 unaniachianga ninakufanya au nini?
Unaniletea kiburi.
Ninalifanya hapa hivi uniongeleshe venye unataka. Mpaka anakuambia, anakukumbusha penye alikuwa na adetiwa huko. Kuna wanaume walikuwa wananiwachia mpaka 2000 kwa siku moja na
Mama yo.
wako wananitetesha na kama wewe venye unanitetesha na 500 yako.
Tabaki nayo hapo.
Hapo ndio unajuanga umeoa nini?
Jambazi.
Jambazi sugu. Si ndio?
Jambazi sumu.
Jambazi sugu. Ama umeoa tapeli. Tape? Bwana sana. Na wengine ni wezi, wezi, wezi.
Kabisa.
Thieves.
Thank you, Pastor. Nipe hiyo neno leo.
Thieves. Ni wameolewa lakini ni nini? Wezi.
Wanaenda kuiba wenyewe. Wanaiba wenyewe.
Wacha nikwambie. Nikwambie wizi mahali inaanziaga. Wizi mahali inaanzia?
Love yangu, amen.
Mzee amejikaza kabisa, si ndio? Analipa nyumba na hiyo kamshahara yake. Hata kama anakupatia 200 ya kwenda kushukwa line, amejaribu.
Amen. Nafaa kumshukuru.
Si ndio? Lakini akijaribu afanye saving yake, ukute ile 2000 kwa mfuko unapita
Anajiita wife material.
na 2000 na alikuwa na save alipe nyumba.
Hiyo ni tabia mbaya. Anajiita wife.
Na anakuuliza na anakuita vizuri jina babes. Umenionea pesa iliko kwa longi. Umenionea pesa iliko kwa longi. Unasikia jibu yenye anaunga na jibu.
Rangi gani? Ya blue ama ya purple?
Wajibu hivyo anasemanga,
Unasikia mimi
Kwani mimi ni mwizi? Kwa hivyo ulioa mwizi, si ndio? Kwa hivyo ulioa mwizi kwa nyumba hii, si ndio? Kama ulioa mwizi si ufukuze. Na pesa iko wapi?
kwa mfuko aenda kumwaga chama yake kwenda kwao. Anaenda kumwaga chama yenye atapeleka kwao.
Waizi. Yaani umeoa lakini umeoa mwizi.
Mwizi.
Bwana sana. Na watu kama hao hata unaweza fanya shopping ya nyumba na achukue unga aende auze kwa jirani.
Thank you. Sasa ni kweli. Hii inafaa ikuwe tu crusade. Waandikwe tu kiroka ya Mungu. Ni ukweli.
Unauliza unga nimenunua juzi mama. Siku tatu hakuna. Kwani kwa nyumba hii tumefuga majini na kula unga.
Anabeba sukari anaenda kuuzia jirani.
Bwana sana sana.
Anasema
Eh?
Anauliza jirani, unaenda wapi? Naenda kwa duka kununua nini? Sukari. Unaenda kununua kilo ngapi? Kilo. Baba nani alikuwa ameuza nini? Ameleta sukari mingi hapa hivi na hata hajaniwachia pesa ya shopping. Fanya hivi, nipatie pesa naenda kununua nayo unga, nikupatie kilo moja.
Na alafu anauza bei rahisi. Ile bei yenye
Lete 100 nikupatie. Lete.
mzee alinunua 170.
Kuna watoto wa watu huku walioa lakini wako kwa shida.
Shida. Ile tu hawezi wacha watoto wake.
Yaani unaona kijana hata akitembea kwa barabara ile stress anaenda hata aonangi, hata apigiwa gari pop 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 aonangi. Stress yenye amewekwa na nani? Mwanamke. Jamaa hata akikula chakula
Inapita mpaka kwa miguu.
inaenda tu kama imepita straight. Hakuna full stop. Bwana asifiwe sana. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani kuna wengine ati mzee siku ya kulipwa mshahara, siku ya kulipwa
Niko karibu.
kikuwa karibu, yeye anajua mpaka geti penye mzee anafanya nini, anafanya kazi, na anajua analipwa mshahara siku gani. Siku hiyo mzee akitoka tu kwa geti ya kazi hivi, mama, kumbe uko, kwani uko hapa? Sina kungoja tuende tukafanye shopping.
Ulikuwa unadhani utanihepa. Ulikuwa unadhani utanihepa.
Sina kungoja tukafanye nini? Wewe unajua nikikuacha peke yako unafanya nini? Na yeye ndiye anaenda kumwambia ile kitu utanunua.
Ndio auze katikati ya mwezi.
Bwana asifiwe. Na kuna wengine watakagi kufanyiwa shopping na wazee. Hawatakagi kufanyiwa shopping. Wanataka wajifanyie. Ile shopping yenye mzee angenunua ya mwezi mzima.
Yaani
Mama atanunua ya wiki moja
wiki mbili lakini ya katikati inauzwa.
ama wiki mbili. Bwana sana. Na hiyo ingine hiyo.
Chama ya kwenda kwa
Chama sijui nini nini sijui nini nini.
kubishana mavazi
Kidogo kidogo ikifika tarehe 15 hapo, mama ile furaha alikuwa nayo ukipata mshahara imeisha. Unaenda kwa nyumba unadhania, ai, kwani hapa mama, kwani unaomboleza? Kuna mtu alikufa. Sasa unasema hivi, hakuna chakula ya kukula hapa. Hakuna unga, hakuna majani, hakuna nini. Si hata kuna mtu anakasirika tu kwa sababu chakula imekosa nyanya. Ni kweli ama si kweli? Imekosa? Na ndiposa last week tulikuwa tumefika mahali pa kusema kwamba katika ndoa kuna kipindi cha kusoma. Jua kama ulioa jambasi, unajuanga hii ni jambasi yangu, wacha nijipange nayo. Nijipange nikijua hapa nilioa criminal. Nijipange na criminal yangu.
criminal case.
Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kama nilioa mchawi, najua niko na mchawi.
Cha weka magoti chini.
Na mchawi unajua anaanziaga wapi?
Kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Bwana sana. Na niwaambie, nataka nimalizie na neno moja mchawi, ili ujue kama wewe ni mchawi ama si mchawi. Ukiona kila saa uko na wivu, kila saa uko na,
Hiyo ni mbaya, hiyo ni uchawi.
hiyo ni roho ya uchawi.
Inaua tu mtu anytime.
Ukisikia ndugu yako ametumia, ukisikia bwana yako ametumia brother yake 200, unasikia ni kama
Kiwaru.
yani hata usikikangi, hata karibu uzunguke tu hapo siku mzima. Uzunguke kwa nyumba round.
Yaani 200 ni tu.
Hata huna appetite ya kukula. Una appetite ya kuzungumza. Bwana yako ametumia ndugu yake shilingi ngapi? Sasa ndio unajuanga hapo wewe ni mchawi.
Wewe ni
Mchawi.
Sasa kufikia leo nafikiri tufikie hapo. Jichunguze kama wewe ni mchawi. Siku ya ibada nikifanya deliverance usingoje nikufikie. Kuja tu hapa jilete mwenyewe. Tusimame.